Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Labda niende kwenye viashiria vya kiutendaji licha ya takwimu nyingi ambazo ninazo za namba, lakini niende kwenye KPIs, Key Performance Indicators. Tunaona nini ambavyo kitaalamu unaweza ukavizungumza na mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa akaweza kufuatilia na kupata walau ABC ya nini kinachoendelea. Unasema football traits, football technicalities. Yanga wako njema sana mbele, wanakimbia wengi, wako aggressive, wakiongozwa na Ditram Nchimbi mwenye kuonekana kuwa na kiu kubwa ya kutaka kupata bao, na ameonekana kuwasumbua walinzi wakati wa Mwadui. Anakimbia na nguvu, tunamjua Nchimbi sio mwoga, lakini tu ni kwamba bado hajaweza kupata mipira ambayo ni miepesi ya kuweza kujigeuza ikawa bao, lakini kwa ujumla wanacheza vizuri pale mbele. Wanajaribu kuanzisha mipira haraka haraka kwa kutumia ukuta wao wa mstari wa nyuma wakiongozwa na Lamine Moro, alafu Kelvin Yondani ambaye anacheza leo kama holding midfield ama defensive midfield katikati ya walinzi wawili wa Yanga, wanajaribu kupeleka mipira haraka mbele. Nafikiri ni kwa sababu ya mazingira wa uwanja. Uwanja si rafiki kivile kwa ajili ya kucheza grass cutter football ama grass cutter passes, na watu wakascreen wakaondoka na mipira. Kwa hiyo wanaogopa, kwa hiyo inawasaidia washambulie goli kwa kuanzia nyuma. Kwa hiyo Yanga wanashambulia nyuma mstari wa katikati, nyuma mstari ambao unaamua nani aanzie wapi, nani ende wapi, kwa maana ya zone za kiwanja. Lakini Yanga pia wazuri hewani kwa maana ya back line, area management wako vizuri. Sasa Mwadui lazima wafikirie mara mbili, wanakuja na plani gani, plan B ya kukatiza kwenye ukuta wa Yanga ambao kuna wachezaji mahiri sana, hasa pale katikati wanaopiga vichwa. Fullbacks za Yanga ni fupi, lakini ni wazuri kwenye ground skills, football skills, wana control mipira. Jafari Mohamed kushoto na Juma Abdu Mnyamani kulia wameonekana kuwa wazuri mno kwenye kutrack ama kuzuia mashambulizi ya washambuliaji wa Mwadui, na hasa kwa mipira ya side penetration passes wameshindwa Mwadui kufanya vile. Ni kazi ya mwalimu na viungo wao kuona anakuja na plani nyingine ya kuweza kuifanya back line ya Yanga ifunguke. Yanga kingine ambacho wanafaidika nacho ni function ama utendaji mzuri wa flanks zote mbili, kulia na kushoto. Wana faida ya ma wing backs kwa maana ya Juma Abdu pamoja na mwenzie Jafari Mohamed, lakini pia wana faida ya kuwa na mawinga wakabaji ama tunaita wide attackers. Deus Kaseke anakaba, kwa hiyo unamuona anakimbia, anaanzisha mashambulizi, lakini anarudi nyuma kumpa msaada Juma Abdu, kitu ambacho kinamfanya aweze kuwa na faida ya kuzuia mipira miepesi. Lakini wakati ule ule wanacheza pamoja, collective play, wanakwenda pamoja. Winning spirit Yanga iko vizuri na wanajaribu kwenda kasi licha kwamba wamekuwa na majaribu machache. Kwa upande wa Mwadui ni wepesi kujiunga pale katikati, lakini midfield haina utulivu wa kutosha, lakini wanarudi haraka, kwa hiyo wanabana uwanja. Hawana washambuliaji wawili wanaoonekana, disconnected twin strikers. Kwa hiyo wako disconnected baada ya kuwa connected, lakini rhythm ya Mwadui uioni, back line, midfield, forward line uoni, mipira inakwenda tu kwa bahati bahati hivi, wakitumia high balls, semi high balls na full au complete high balls, low volley na high volley. Hamuna final passes ama penetration passes, lakini wanakwenda hawafiki ndani ya boxi, hawaendi deep kwenye boxi. Lakini all in all, Jesse John na wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa, mpira una hamu hapa, yeyote yule bado ana nafasi sawa na mwenzie, licha Yanga kutangulia, wanahitaji wafanye kazi ya ziada. Itategemea cardiorespiratory endurance, muscle endurance pamoja na speed endurance ili waweze kuhimili heka heka za Mwadui. Na Mwadui pia mipango inabidi ibadilike kulingana na mwalimu alivyosoma mchezo, waje na plan B waweze kucheza mpira kwa kuonyesha ni wenyeji wa uwanja huu wa Kambarage hapa mjini Shinyanga.